Ni vizuri kwa mkulima kufahamu kwamba kuwapa mifugo wako chakula kilicho na virutubisho muhimu kutachangia mifugo kukua vyema, wenye afya na wa kutoa maziwa kwa wingi. Chakula chenye lishe bora hupatia mnyama nguvu za kupumua vyema, kuzungusha damu mwilini, kuhimili magonjwa, kunenepa na pia kuongeza mazao. Chakula kizuri ni kile kinachoweza sagika na tumbo la mnyama. Ni kile kilicho na nguvu, protini na vitamini pamoja na maji safi kila wakati. Lengo kuu la sehemu ya kwanza ya filamu hii ni kumpa mkulima ujuzi na maarifa ya kumtunza ndama wake. Hapa haja yetu kubwa ni kumwezesha mfugaji kupunguza idadi ya ndama wanaokufa katika kundi lake ili kuimarisha uzalishaji wake katika siku za usoni.
Ndama ndiye ng'ombe wa kesho.
Ewe mkulima, unajihisi vipi unapomuona ndama mwenye afya nzuri katika kundi lako? Bila shaka unapata matumaini, au sio? Kupata ndama mwenye afya kunaanzia na afya ya ng'ombe mwenye kumbeba tumboni. Ni vizuri kwa kila mkulima mwenye maono atilie jambo hili maanani. Unakumbuka yule ndama wa mwisho kuzaliwa katika kundi lako? Ulimtunza vipi? Wakati ndama amezaliwa, ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Safisha vyombo vyote na mikono yako ikiwa utamsaidia ng'ombe kujifungua. Baada ya ndama kuzaliwa, panguza makamasi kwenye pua na mdomo wa ndama kwa uangalifu mkubwa. Hii itamwezesha ndama kupumua kwa urahisi. Na iwapo amezubaa, nyunyiza chumvi kwenye mwili wake wote ili aweze kurambwa na mama yake ili kumchangamsha. Angalia kitovu chake, na kama bado kinavuja damu, kifunge kwa kuweka dawa ya kuangamiza viini kama vile iodine. Tambua iwapo ni ndama wa kiume ama wa kike na umfungulie faili yake kabla ya kumpeleka katika chumba cha kulea ndama wachanga. Kumbuka huyu ndama aliyezaliwa ndiye ng'ombe utakayemtegemea kesho, kwa hivyo zingatia kwa makini yafuatayo unapomlea. Usafi. Hakikisha ndama anazaliwa na kutunzwa katika mazingira safi. Kuna uwezekano wa ndama kupata viini vinavyosababisha magonjwa katika mazingira machafu, ambaye anaweza kusababisha vifo katika ndama wako. Ustarehe. Ndama anafaa kutunzwa mahali pa starehe. Alale mahali penye joto bila unyevu wowote na kukingwa kutokana na mvua na upepo mkali, haswa wakati wa baridi. Mazoea. Ndama anafaa azoeshwe kushughulikiwa na mtu mmoja ambaye ndama watamtambua. Pia ndama anafaa atengewe wakati wa kulishwa, na aina ya kiasi cha chakula kinachotakikana kiwe chenye joto sawa kila siku. Dang'a ama maziwa ya kwanza. Anza mara moja kumnywesha ndama kiwango sawa cha dang'a, yaani maziwa ya kwanza. Unaweza kutumia chombo safi kama chupa ama chombo kilichotengenezwa mfano wa matiti kutumika kwa kazi hiyo mara tu baada ya kukamua na maziwa bado yangali na joto la mwilini. Nguvu mwilini. Siku moja baada ya ndama kuzaliwa, anza kumpea maziwa safi ama maziwa badala ya hali ya juu yanayopendekezewa ndama wachanga mara mbili kwa siku. Siku ya pili, anza kumpa ndama wako kikanja kimoja cha chakula cha kuanzisha, yaani Calf starter. Kuwa mwangalifu wa kuondoa kile ndama ameacha na kuweka chakula kipya kila siku. Ni muhimu sana kwa mkulima kuwasiliana na daktari ama afisa wake wa mifugo mara kwa mara ili aweze kufuata utaratibu uliowekwa katika viwango vitano ili kuzuia magonjwa na vifo vya ndama katika kundi lake.
Kulisha ndama wako. Je, unakumbuka yale maziwa mazito yenye rangi ya manjano ambayo ng'ombe hutoa mara tu baada ya kuzaa? Unayatumia namna gani? Wakulima wengine wanayatumia kutengeneza musiki, wengine wanayapeana kwa umbwa na hata wengine huyamwaga. Dang'a ama maziwa ya kwanza ndiyo njia pekee ya kupeana kinga dhidi ya magonjwa yanayoambukiza kwa ndama aliyezaliwa. Kwa hivyo, kuwa na ndama mwenye afya hutegemea ubora wa kiwango cha dang'a alichopewa. Manufaa yanayotokana na dang'a kwa ndama ni pamoja na inapunguza kuhara na kuambukizwa kwa magonjwa, inapunguza idadi ya ndama wanaokufa, ndama wanakuwa haraka, ndama wanakuwa ng'ombe wazuri wa kutoa maziwa. Ili kuhakikisha kuwa ndama anapata dang'a au maziwa ya kwanza masafi, hakikisha kuwa kiwele pamoja na matiti ni safi kabla ya ndama kuanza kunyonya au kukamua maziwa. Zoesha ndama masaa ya kupea maziwa na sio wakati wote kila siku. Lishe bora. Je, ni dang'a peke yake mkulima anafaa kumpa ndama wake? La, hiyo ni hatua moja tu miongoni mwa hatua za kuimarisha afya katika ndama wako ambaye ndiye ng'ombe wa kesho. Sasa ndio unafaa kuanza na kuendeleza kupeana lishe bora kwa ndama wako. Kuwa na ndama mwenye afya hutegemea sana lishe bora. Lishe bora huhakikisha yafuatayo katika ndama wako: husaidia tumbo la ndama kutengenezeka sawasawa, ndama anaongeza uzito na kukua sawasawa, ndama anakuwa mwenye kimo sawa na mwenye afya wakati anaachishwa maziwa. Anakuwa ng'ombe wa kutoa maziwa mengi wakati amekuwa ng'ombe. Mwanzo mwanzo, maziwa ndicho chakula halisi cha ndama wakati amezaliwa. Ndama anapoendelea kukua, ndipo anapoendelea kupata virutubisho kwa kula vyakula vikavu. Pia maji masafi ni muhimu wakati wote katika maisha ya mnyama. Kwa hivyo yapewe kila ndama kuanzia siku ya kwanza. Kama maziwa hayapatikani ya kutosha, ndama wanaweza kulelewa na maziwa badala ambayo inapendekezwa kuchukua mahali pa maziwa. Usiwape maziwa yafuatayo: maziwa ambayo ng'ombe mwenye kukamuliwa ameambukizwa ugonjwa wa matiti, mastitis. Maziwa kutoka kwa ng'ombe wagonjwa yanaweza kuwa na kiwango kikubwa cha viini vinavyosababisha magonjwa na pia yanaweza kuwa na mabaki ya madawa yaliyotumika kuwatibu. Usiwape maziwa kutoka kwa wanyama ambao wamepewa tiba karibuni. Usiwape maziwa kutoka kwa ng'ombe wamethibitishwa kuwa wanaugua maradhi kama salmonellosis ama John's disease. Kama mkulima unatumia ndoo ama chombo maalum kilichotengenezwa kama matiti cha kunyonyesha ndama. Inafaa ieleweke kuwa hakuna njia moja ambayo inaweza kupendekezwa kama njia nzuri sana ya kunyonyesha ndama. Njia hizi zote zafaa, isipokuwa hakikisha kuwa katika njia zote usafi wa maziwa na chombo chenyewe unazingatiwa. Kulisha vyakula vyenye madini kwa wingi kunaweza kuanzishwa katika wiki ya kwanza katika maisha ya ndama. Protini ya kiwango cha hali ya juu inafaa sana kama Calf pellets kuendeleza ukuaji wa tumbo la ndama. Lishe la namna hii yafaa kuendelezwa hadi ndama wafikie umri wa wiki 12 hadi 16. Kuelewa vile tumbo la ndama linasaga maziwa, maji na vyakula vingine kama nafaka na hata nyasi kutawezesha mkulima kusaidia ndama wake kubadilika kutoka mnywaji na kuwa wa kutafuna chakula na kukua ng'ombe mzuri wa kutoa maziwa baadaye.
Ili kupata mafunzo zaidi, Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.